Ddini, amma ba'd. Shukrani zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimfikie kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ikiwa tunaendelea na darsa ya tauhid, kitabu Almulakhas fi sharhi kitabi tauhid cha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, na leo biidhnillahi taala tutaingia katika mada ama kichwa cha habari kinachosema babun man haqqaqa at-tauhida dakhala aljannata bighairi hisab, yule ambaye atakuwa na tauhidi ya kihakika, yule ambaye atakuwa na tauhidi ya kihakika, yani haqqaqa tauhid, kaihakiki tauhidi yake ikawa tauhidi ya kihakika kabisa, mtu huyo dakhala aljannata bighairi hisab, ataingia peponi bila ya hisab. Na walillahi alhamdu, kitabu hiki tangu tumeanza kusoma mwanzo biidhnillahi taala mpaka tutakapofika mwisho wake, nafikiri nyinyi wenyewe mnasikiliza na wale wenye kufuatilia wanafuatilia mwanzo wake tangu tumeanza mpaka mwisho wake, insha Allah tukiwafikiwa kumaliza. Ndani yake kuna aya za Qur'ani, kuna hadithi, yani ni Qur'ani na Sunna, hadithi, athar sahihi kabisa, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna rai ya shekhe humu ndani, wala hakuna rai ya Muhammad bin Abdul Wahhab ama mtazamo wake, bali ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema baadhi ya watu wenye chuki na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kuchafua na nini, mpaka tukaitwa mawahabi na wengineo. Walilahi alhamd, tukisoma kitabu hiki mpaka tukimaliza na vinginevyo na vingine, tutaweza kuona Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah amezungumza batil gani katika kitabu hiki. Leo tutaingia katika hilo, man haqqaqa at-tauhid dakhala aljannata bighairi hisab, yule ambaye ataihakiki tauhidi yake akawa na uhakika tauhidi yake ikawa ni tauhidi ya kihakika, basi ataingia peponi bighairi hisab, pasina ya hisab. Qal al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, wa qawli llahi ta'ala, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani Suratu Nahli aya 120, anasema Allah, inna Ibrahima kana umma, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan walam yaku minal mushrikin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahim alikuwa ni umma, yani Ibrahim alikuwa ni umma, kiongozi mwema mwenye kuigwa, qanitan lillah, akiwa ni mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hanifan, aliyekuwa ni mwongofu aliyeongoka katika njia aliyonyooka, walam yaku minal mushrikin. Sifa kubwa ya Ibrahim mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kumsifia kwamba Ibrahim alikuwa ni umma, sifa yake kubwa, lam yaku minal mushrikin, hakuwa ni katika watu wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tumefahamu au tumewahi kusikia kisa cha Ibrahim kinavyosimuliwa sehemu mbalimbali kwamba Ibrahimu alikuwa, kuna baba yake alikuwa akifahamika kwa jina la Azar, naye alikuwa akichonga masanamu. Yani baba yake Ibrahim huyu Azar alikuwa ndiye kazi yake hii, akitengeneza masanamu, yani akitengeneza miungu.
Lakini Ibrahim hakumfuata baba yake katika ibada hiyo, yani hakuwa ni katika washirikina, kwa sababu wale waliokuwa wakiabudu masanamu ndio mushrikun. Sasa Ibrahimu alikuwa yeye si katika hao, kama tunavyoelezewa katika Qur'ani, katika Suratul An'am, Allah anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, pindi pale ambapo Ibrahim alisema kumwambia baba yake Azar, atattakhidhu asnaman aliha, hivi kweli mnayafanya haya masanamu kuwa ndiyo miungu? Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, hakika mimi na kuona wewe baba yangu pamoja na watu wako mnawabudia hayo masanamu kuwa ni watu ambao wamepotea, mmepotea huko, wacheni kuabudia masanamu. Ibrahim alayhi salam hata katika kuwaona baba yake pamoja na watu wake wakiabudia yale masanamu, lakini yeye hakuwa ni katika kuwafuata wala kutekeleza ibada zao ambazo walikuwa wakizifanya, bali yeye alikuwa qanitan lillah, akiwa ni mwenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile Ibrahim alikuwa si katika washirikina, qanitan lillahi hanifan walam yaku minal mushrikin, na wala hakuwa ni katika washirikina, maanake hakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya kuabudia nini? Kuabudia masanamu, bali yeye alikuwa ni qanitan lillah hanifan, alikuwa akimnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tumesoma mpaka kufika mahali walikuwa wakiabudia masanamu, alikuwa akiwaambia idh qala li abihi Ibrahimu, pindi alipokuwa akimwambia baba yake, wa qaumihi, pamoja na watu wake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni vitu gani hivi ambavyo nyinyi mmeviweka kuwa ni miungu mnaviabudu? Ni mifano ya vitu gani hivi? Mbona mnaabudu majitu ambayo hayana akili, hayasemi, hayazungumzi, mnaabuduje masanamu? Lakini wale watu wa Ibrahimu walikuwa wakimjibu na kumwambia Ibrahim, qalu wajadna abaana laha abidin, sisi hatujui, sisi wenyewe hatujui, lakini tumekuta tu baba zetu mababu zetu walikuwa wakiabudu haya masanamu, sisi tumezaliwa tukakuta wanaabudu na sisi tukaanza kuabudu haya masanamu. Ibrahimu akawaambia, qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, fahakika mmekuwa nyinyi pamoja na baba zenu katika upotevu mkubwa sana. Mbona mmekuwa katika upotevu kuabudu haya masanamu, kitu ambayo hayazungumzi wala hayasemi wala hayaleti manufaa wala hayadhuru. Mpaka kisa kinaendelea huko, Ibrahimu aliweka azma kwamba haya masanamu tayavunja vunja yote, tayasambaratisha yote, yatapotea, tayapoteza yote. Nikafika siku katika masiku wale wameenda katika tena, aliweka aliapia kabisa, tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Baada ya kuondoka tu akampa nafasi Nabii Allah Ibrahim, alienda katika lile jumba la masanamu, akaenda akavunja yale masanamu yote, faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Walivyorudi wale kisa inaelezea Ibrahim alivunja yale masanamu yote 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 aliyavunja, akaacha lile likubwa, kwa sababu kulikuwa kuna visanamu vidogo vidogo, yani ni miungu midogo midogo, alafu kulikuwa kuna lile mungu mkubwa, sasa lisanamu likubwa. Kwa hiyo Ibrahimu akavunja haya masanamu yote madogo madogo, akaliacha lile likubwa, ambao sasa wanaona hili sasa ndio likubwa lao hili, akaliacha lile lisanamu, hajalivunja. Waliporudi wale watu kule walipokuwa, waliporudi wakuta mbona masanamu yao yamevunjwa hivi? Qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, nani amefanya hivi kwa miungu yetu? Yani nani amekuja kaiua miungu yetu? Angalia watu walivyokuwa hawana akili, yani miungu yenyewe imeshindwa kujisaidia, ikapasuliwa yote, ikavunjwa vunjwa, alafu binadamu sasa ndo wanakuja wanauliza nani ameharibu miungu yetu? Sasa kama ni miungu, mbona ilishindwa kujisaidia yenyewe mpaka ikapasuliwa? Mpaka mtu akasema nilimsikia Ibrahimu akisema kwamba atayavunja haya. Ibrahimu akaambiwa mleteni Ibrahimu hapa. Nani? Kwa nini ameharibu miungu yetu? Ibrahimu kuletwa pale, akamuuliza sasa, A anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, ina maana wewe kweli wewe Ibrahim ndio umefanya hii kwa miungu yetu, umekuja kuiharibu ukaivunja vunja miungu yetu. Ibrahimu akamwambia hapana, mimi sijaivunja bana, bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, mimi sijavunja hii misanamu, bali ni hili likubwa lao hili sanamu likubwa hili ndio limekuja likavunja hii wadogo wadogo wenzake. Muulizeni huyu mkubwa wao, muulizeni ikiwa ataweza kuwajibu. Mimi sijafanya hivyo, simuona huyu mkubwa yuko hapa. Basi huyu mkubwa, hili sanamu likubwa ndio limeharibu hao wenzake wadogo. Sasa faraja'u ila anfusihim, wakarejea katika nafsi zao. Faqalu innakum antum dhalimun, kika nyinyi ni madhalim nyinyi. Thumma nukisu ala ruusihim, wakainamisha vichwa vyao, wakainua vichwa vyao kumwangalia sasa Ibrahim. Wakamwambia ya Ibrahim, laqad alimta ma haulai yantiqun. Wakamwambia Ibrahim, wewe Ibrahim, wewe unatuambia tuulize hili sanamu, si unajua hili sanamu aliongei vipi? Sasa utaliuliza hili sanamu kwamba nani amevunja hapo, wakati wewe mwenyewe unajua kabisa ili aliongei, aliwezi kutujibu. Vipi utaliuliza hili? Sasa Ibrahim ndo hapo hapo akawaambia, qal afatabuduna min duni llah ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala taqilun. Yani nyinyi mnaabudu ili kitu ambacho haliwanufaishi chochote wala haliwadhuru chochote wala haliwezi kuwasikiliza wala haliwezi kuwaongea. Mnaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndio hayyul qayyum na anayeweza kuendesha kila kitu. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili kweli? Hamna hata akili za kufikiria kweli hili ni kitu gani nyinyi mnaliabudu? Wakaona sasa Ibrahim ametuzidi, wakaandaa vya kuandaa, wakasema sasa tumtumbukize katika moto. Nafikiri kisa kinaeleza uzuri kabisa katika Suratul Anbiya, watu wakarejea kwa uzuri, wakasema huyu Ibrahim tumuangamize. Tumuangamize kwa nini? Watafute moto, wakusanye kuni. Zikakusanyika kuni za kutosha, kuni nyingi, mji mzima watu walikusanya kuni. Baada ya kukusanyika kuni, ukakokwa moto mkubwa sana. Moto ulikuwa ni mkubwa sana eh? Nafikiri katika tafsiri pale Ibn Kathir inaelezea wa moto ulikuwa ni mkubwa, moto ulikuwa ni mkali kiasi kwamba hakuna aliyekuwa anaweza kusogelea hivi, hakuna aliyekuwa anaweza kusogelea. Hata Ibrahimu kumweka katika ule moto, walitengeneza kitu mfano wa manati, wakamweka pale Ibrahim, alafu kisha wakafyetua ile, kwa akawa kama vile ametupwa na kitu, lakini sio watu. Maana kulikuwa ni moto mkubwa na mkali sana, kwa lengo la kumwangamiza Ibrahim, kwa sababu ameangamiza miungu yao, namna watu walivyokuwa hawana akili za kufikiria. Lakini kwa ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahimu alikaa katika ule moto na wala hakuungua. Allahu akbar. Ibrahimu alikaa katika ule moto na wala hakuungua kabisa. Na ule moto haukuwa ni moto wa siku moja, ulikuwa ni moto wa masiku kadhaa. Haukuwa ni moto wa siku moja tu ukawaka tu hivi, ulikuwa ni moto wa masiku kadhaa. Maanake kuni zilikusanyika, watu walikusanya kuni za mji mzima. Moto ulikuwa ni mkubwa kiasi gani? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akauamrisha ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi, kuwa salama kwa Ibrahim. Vita yote kubwa hii ilikuwa ni kwa nini? Yaani mpaka Ibrahimu akafikishwa hapo alipofikishwa, kuchukuliwa, kutumbukizwa katika moto ule ambao ulikuwa ni mkali sana, watu wenyewe hawakuweza kuusogelea, lakini Ibrahimu alikaa huko muda aliokaa na alitoka. Yani sio yeye kuungua, hata zile nguo zake alizokuwa nazo hazijaungua, bali alitoka tu, moto umezima, umeisha, kuni zimekuwa majivu, katoka katika ule moto yuko salama kabisa, salmini, kajifuta tu majivu, alikuwa amechafuka na majivu, hata nguo zake alizovaa hazijaungua. Allah aliuamrisha moto ukawa baridi, na haukuwa baridi tu, manake lau kama Allah angeishia hapa kusema moto uwe baridi, ungelikuwa baridi mpaka Ibrahimu akaganda huko katika huo moto kwa baridi. Lakini Allah akasema kuni bardan wa salaman, yani uwe baridi na uwe salama kwa Ibrahim.
Ukawa baridi na ukawa salama kwa Ibrahim, na hakuweza kupata madhara yoyote katika ule moto. Vita yote kubwa hii ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni tauhid. Alikuwa akiwaamrisha watu wake pamoja na baba yake katika tauhid, na akiwakataza watu wake kunako nini? Kunako shirki. Vipi mnaweza kuabudia masanamu? Yani, ataabuduna min duni llah ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum uffin lakum walima ta'buduna min duni llah afala taqilun. Vipi basi nyinyi mnaabudia masanamu, mavitu ambayo hayawezi kuzungumza, hayawezi kuwadhuru, hayawezi kuwaletea manfaa, mnaacha kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi nyinyi mna akili gani ya kufikiria? Mwabuduni Allah, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Na alifanya kazi kubwa katika hilo, hasa katika kumlingania baba yake Ibrahim. Nafikiri katika Suratul Maryam, katika Suratul Maryam inaelezwa hii kwa uzuri pale Ibrahim alayhi salam alipozidisha hasa kwa baba yake na kumwonea huruma, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, kumbuka katika kitabu cha Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya, hakika Ibrahim alikuwa ni wa kweli katika manabii. Idh qala li abihi, pindi aliposema kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, vipi sasa wewe, kwa nini unaabudu kitu ambacho hakiwezi kusikia, hakiwezi kuona, wala hakiwezi kukunufaisha wewe na chochote? Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ewe baba yangu, hakika mimi nimekujia na kitu kizuri, nimekujia na ilmu ambayo wewe haijakufikia, nifuate mimi, taweza kukuongoza katika njia ya sawa sawa, katika njia iliyonyoka, njia ya sawa sawa. Manake hapa anamuita katika tauhid, kuwatoa katika kuabudia nini? Kuabudia masanamu, akiwaita katika tauhid, akimwambia tena ya abati la ta'budi shaitan, ewe baba yangu usimwabudu shaitan, manake al-kufr. Kisha ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, ewe baba yangu hakika mimi nakuhofia wewe kupatwa na adhabu ya Allah, nahofia wewe kupatwa na adhabu ya Allah. Manake akifa ama akiendelea kuabudia masanamu mpaka akifa katika ibada hiyo ya masanamu atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni mushrik, mshirikina, na ataweza kuadhibiwa na Allah, ataweza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vita yote hii kubwa aliyokuwa akipambana Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu sala wa atamu taslim, ilikuwa ni kuwaita watu katika tauhid na kuwakataza watu katika shirki. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu kwa sifa hii, inna Ibrahima kana umma. Ibrahimu alikuwa ni umma, japokuwa alikuwa ni yeye mwenyewe peke yake, yani akipambana na hili alikuwa yeye mwenyewe, lakini Allah alimsifu kwa umma. Qanitan lillah, akimnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, hanifan, aliongoka katika njia iliyonyooka, walam yaku minal mushrikin, na wala Ibrahim hakuwa ni katika washirikina. Waqal, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine katika Suratul Mu'minun. Hapa sasa miongoni mwa sifa za waumini, maana waumini wana sifa zao, wana sifa zao waumini, yani waumini wale wa kikweli, ili afahamike huyu ni mu'min, kuna sifa zao biidhnillahi ta'ala. Kuna siku nitazitaja hapa sifa za waumini, ili kila mmoja sasa, kuanzia mimi na nyinyi, kila mmoja ajipime. Je, mimi niko na sifa hizi za waumini? Je, mimi naweza kuwa ni mu'min? Allah katika sifa za kuwasifu waumini anasema katika Suratul Mu'minun aya 59, walladhina hum birabbihim la yushrikun, nao ni wale ambao kwa Mola wao hawafanyi shirki, hawamshirikishi Mola wao, hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio waumini bana. Huwezi kuta muumini alafu hakuna shirki. Kaifa atakuwa muumini alafu mushrik? Haiwezekani. Qal Al-Fawzani hafidhahu Allah, anasema Sheikh Al-Fawzan Allah muhifadhi, Munasabatu lbab likitabi tauhid. Kwanza kabisa mnasaba wa mlango huu, yani manake mlango hapa unasema man tahaqqaqa at-tauhida, babun man tahaqqaqa at-tauhida dakhala al-jannata bighairi hisab. Inna al-musannifa rahimahullahu lamma dhakara at-tauhida wa fadlahu nasaba an yadhkura bayana tahqiqihi. Pale ambapo huko nyuma tunaweza kuona Sheikh alipotaja tauhid na ubora wake na fadhila zake, nafikiri mpaka kufika hapa kila mmoja kati yetu sisi hapa akiulizwa mama ana tauhid, sidhani kama kuna ambaye atakuwa hafahamu. Yani mpaka leo tangu tumeanza mpaka leo sidhani kama kuna mtu ambaye atakuwa hafahamu nini maana ya tauhid, sidhani. Na kama yupo, Allahu musta'an, tumuombee kwa Allah. Tangu tumeanza mpaka leo sidhani kama kuna mtu ambaye hajui ni ipi fadhila ya tauhid ama ni zipi fadhila za tauhid. Kila mmoja kati yetu walillahi alhamdu, ukimuuliza tauhid atakuwa anafahamu ni nini, fadhila za tauhid atakuwa anafahamu ni nini. Kwa hivyo baada ya kuwazungumzia hayo yote na kuwataja hayo yote, nasaba, yani amenasibisha an yadhkura bayana tahqiqi, kutaja pia uhakika wa tauhid, yani tauhid ya kihakika, liannahu la yahsulu kamalu fadlihi illa bikamali tahqiqihi, kwa sababu tauhid haiwezi kufikia ubora wake, yani huwezi kufikia ubora wa tauhid mpaka uwe tayari umeshakamilika tauhidi ya kihakika. Haqqaqa tauhid ay khallasahu wa saffahu min shawaibi shirki walbid'i walmaasi. Yani tukisema tauhidi ya kihakika, tauhidi ya kihakika bimaana ni ile ambayo imetakasika na imesafishika kutokamana na shirki, kutokamana na bid'a, kutokamana na maasiya. Hii ndio tauhidi ya kihakika, imetakasika kutokamana na shirki, kutokamana na bid'a, kutokamana na maasiya. Kisha yule ambaye atakuwa na sifa hii, yule ambaye atakuwa na tauhidi hii ya kihakika, dakhala aljannata bighairi hisab, ataingia katika pepo ya Allah pasina ya hisabu. Ay la muhasabata alayhi, yani atakuwa si katika watu watakaopata hisabu, yani hawatohesabiwa na Allah, ataingia tu peponi moja kwa moja pasina ya hisabu. Tukisema pasina ya hisabu, yani pasina ya matendo yao kupita katika mizani, ataingia moja kwa moja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akaanza kwa kauli hii ya Allah hii ambayo tumeisoma hii aya ya Nabiullahi Ibrahim katika suratu Nahli aya 120, akisema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Hakika Ibrahimu alikuwa ni umma, ummatan bimaana ay qudwatan wa imaman mualliman lilkhair. Hakika Ibrahimu alikuwa ni kiongozi, mfano mwema, kiongozi mzuri ambaye anafaa kuigwa, kama inavyosema katika Qur'ani, laqad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim, kwa hakika kumekuwa kwenu nyinyi na kiigizo chema kwa Nabiullahi Ibrahim. Kwa hivyo ikitajwa ummatan bimaana qudwatan wa imaman mualliman lilkhair, kiongozi mzuri wa kuigwa, mfano mwema wa kuigwa, na alikuwa ni imam, kiongozi, mualliman lilkhair, mwenye kuwafundisha watu kheri, kama tulivyosoma hapa, akiwaita watu wake katika kheri, hasa akianza na baba yake kabisa, ya abati la ta'budi shaitan, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun, ya abati inni qad jaani min alilm ma lam yatika fattabi'ni, ya abati lima ta'budu ma la yasma'. Hivyo akianza kuwaita watu kuanzia na baba yake ambaye ndo alikuwa muhusika hasa wa hiyo kutengeneza hiyo miungu yao ambao ni masanamu. Ndio maana akawa ummatan qanitan. Alqunut bimaana dawamu taa, ni mtu kudumu katika taa kwa unyenyekevu, akimnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Qanitan lillah, akimnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaku asluha Hii lam yaku maanake asluha ilitakiwa ije lam yakun, lakini hudhifat nun takhfifan, ikawa imeondolewa nun, yani ikawa lam yaku badala wa lam yakun kwa kuleta takhfif, yani ya kutamka. Hudhifat nun takhfifan, kukhafifisha maneno, ndio maana ikaja walam yaku. Kwa hivyo Ibrahim hakuwa katika walam yaku minal mushrikin, hakuwa ni katika watu washirikina. Ai qad faraqa almushrikina bilqalbi wallisani walbadan, hakika Nabiullah Ibrahim alifarakana, alitengana, alikuwa mbali nao washirikina na shirki kwa moyo wake na ulimi wake na kiwiliwili chake. Wa ankara ma kanu alayhi, na akawa anachukia yale ambayo washirikina walikuwa wakiyafanya. Nabiullah Ibrahim alichukia ile shirki, na hii sasa ndio hata sisi pia takana tuwe nayo hii, kuchukia ile shirki, watu ambao wanaifanya ile shirki kwa moyo, kwa ulimi, yani kwa moyo wako kwanza, kwenye moyo wako uichukie hii shirki. Pili, katika ulimi wako udhihirike kabisa kwamba wewe unachukia shirki, na pia vile vile katika mwili wako uichukie shirki, maanake hata usikaribie hiyo shirki. Ndivyo alivyokuwa Nabiullahi Ibrahim, qad faraqa almushrikina bilqalbi wallisani walbadani wa ankara ma kanu alayhi. Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine katika Suratul Mu'minun akiwasifu waja wake waumini anasema, walladhina hum birabbihim la yushrikun, waumini wa kikweli kabisa ni wale ambao kwa Mola wao hawafanyi shirki, ni wale ambao kwa Mola wao hawamshirikishi. Hao ndio waumini, hawamshirikishi Allah. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, bimaana la ya'buduna ma'ahu ghayrahu, hawamwabudu asiyekuwa Allah pamoja naye chochote, hawamwabudu asiyekuwa Allah pamoja naye kitu kingine. Manake ibada zao waumini hawazielekezi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Twende moja kwa moja katika maana, almaana alijmali lilayati alula, maana ya moja kwa moja katika hii aya ya kwanza. Hii aya ya kwanza hii tunazungumzia Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan walam yakun minal mushrikin. Maana ya moja kwa moja, anna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yasifu khalilahu Ibrahim alayhi salam bi arba'i sifatin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu nabii wake Ibrahim, anamsifu kipenzi chake wa ndani, anamsifu mwandani wake Ibrahim. Katika manabii ambao walikuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa kwanza kabisa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Habibullah, kipenzi kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tunafuatia kwa Ibrahim, wanaongoza kwa daraja na utukufu. Manake tunafahamu kama tulivyoelezwa katika Qur'ani, tilka ar-rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, kuna mitume hawa wapo ambao ni bora zaidi kuliko wengine. Nafikiri tulieleza katika kitabu kile cha Usulu Thalatha, katika hawa mitume na manabii wapo wale ambao ni bora kuliko wengine, tukianza na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo kwa ubora anayefuatia ni nani? Ibrahim alayhi salam. Kisha baada ya hapo anayefuatia ni nani? Musa alayhi salam. Kisha anafuatia Isa alayhi salam. Kisha anafuatia Nuhu alayhi salam. Hawa ndio ulul azmi min ar-rusul, viongozi wa bora zaidi kuliko mitume mingine, hawa watano hawa. Sasa huyu Ibrahim alikuwa ni Khalilur Rahman, Khalilullah, mwandani yule kabisa yule wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tofauti, huyu alikuwa ni khalilu, ni katika rafiki yule wa ndani. Ukisema hadha khalili, huyu ni rafiki wangu mwandani wangu, rafiki yangu mwandani wangu. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu alikuwa ni Habibullah ama Habibur Rahman, kipenzi. Sasa huyu ndo alikuwa kipenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa amemsifia mwandani wake Ibrahim Kwa sifa nne hizi. Sifa nne hizi amesifiwa nazo Ibrahim alayhi salam. Nazo ni zipi hizi? Kwa kuwa Ibrahimu naye ni kiigizo chema kutoka kwetu sisi, yatakikana pia tumuige Nabiullahi Ibrahim, ikiwa ni katika mafundisho ya Qur'ani pamoja na Sunna. Mpaka leo kuna zipo sunna ambazo tunafuata ambazo hizo ni sunna za Ibrahim ama mwenendo wa Ibrahim, kama vile kuchinja katika Eidul Adha. Hii ni mwenendo wa Nabiullahi Ibrahim, sunnata abikum Ibrahim, kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huo ni mwenendo wa baba yenu ama babu yenu Ibrahim alayhi salam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwa sifa nne. Sifatu alula, sifa ya kwanza aliyosifiwa nayo hapa Abdullah Ibrahim, annahu kana qudwatan. Ibrahim alikuwa ni mfano mwema mwenye kuigwa, kiongozi mzuri, mfano mwema mwenye kuigwa fil khairi, katika khair, litakmilihi maqami sabr wal yaqin, kwa ukamilifu wake wa subra. Abdullah Ibrahim alikuwa na subra sana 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 sana, kwa na ukamilifu, yani subra ambayo imekamilika zaidi, wal yaqin, na alikuwa na yaqini. Alladhaini, haya mambo mawili ambayo, yani subra na yakini, mambo mawili ambayo bihima tunalu al-imamatu fi din, tunapata uongozi katika dini. Yani katika sifa ambazo anaangaliwa nazo kiongozi katika dini ni nini? Ni subra. Kwanza kiongozi afaa awe na subra na pia awe na yakini. Sasa Nabiullah Ibrahim alikuwa nayo hii, akiwa yeye kama kudwa, yani mfano mwema, kiongozi ambaye ni mfano mzuri, mfano mwema, alikuwa na haya mawili tena kwa ukamilifu wake, litakmilihi maqami sabr, ukamilifu wake wa subra iliyosimama. Fikiri tunaelewana mpaka hapo, kwenda pamoja mpaka hapo. Na katika subra ambayo inaelezwa aliyokuwa nayo Ibrahim ni ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha kumchinja mwanawe. Ni Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha Ibrahim kumchinja mwanawe, na alitekeleza pasina ya kupinga, pasina ya kuhuzu, alitekeleza Nabii Allah Ibrahim. Yani ilikuja tu amri, kwa sababu ilikuja katika njia ya ndoto, na ndoto za mitume na manabii ni wahai, yani ni amri tayari hiyo. Na baada ya hapo tunapata kupata habari kwamba Nabii Allah Ibrahim alichelewa sana kupata mtoto. Alichelewa sana kupata mtoto. Alipata mtoto aliyakuwa ni ana utu uzima tena, baada ya kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuomba, Rabbi habili minas salihin, ewe Allah nakuomba nipe mtoto mwema mimi, mtoto ambaye atakuja kudumisha hii kazi yangu ambayo mimi naifanya. Nipe mtoto mwema ambaye huyo mtoto mimi atakuja kushika hii kazi ambayo mimi nilikuwa naifanya, ataiendeleza. Nipe Rabbi habili minas salihin. Na hii ni dua pia hata sisi pia kwa tunaomba watoto, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe watoto. Tusimuombe tu Allah, ya Rabbi nakuomba mtoto, nakuomba mtoto, utapewa mtoto alafu sio mtoto mwema. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala pia na sisi atupe watoto mwema, watoto wema ambao watakuja kusimama katika dini, kusimamisha dini, kuendeleza dini, kupambania dini. Rabbi habli minas salihin. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kweli akampa mtoto. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Ismail. Na kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala huyu Ismaili akawa naye ni nabii. Sasa falamma balagha, Qur'an inatueleza falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yani mtoto ambaye alikuwa akimtamani kwa muda mrefu. Yani leo hii wewe mzazi, baba na mama, mke na mume, mnatamani mtoto, umri umeenda, mnatamani mtoto, mmekuja kupata mtoto, walilahi alhamdu, mtoto ameshakuwa sasa, unaweza kumtuma mahali, unaweza kumwambia hiki akafanya akatekeleza, alafu unaambiwa haya, huyo mtoto chinje sasa, chinje huyo mtoto.
Kitu ambacho hata lao ingelikuwa ni mimi na wewe tungekataa, ya Rabbi, huyu mtoto mimi namchinjaje? Kwani imekuwaje? Lakini Ibrahimu akawa tayari, kwa kuwa hii ni amri imetoka kwa Allah, akawa tayari. Aslama, yani walisilimu wote wawili pamoja, yani yeye baba na pamoja na mtoto, wote wakawa tayari kutekeleza amri ya Allah, kwamba baba yuko tayari kumchinja mwanawe na mwana yeye yuko tayari kuchinjwa, kwa kuwa ni amri imetoka kwa Allah. If'al ma tu'mar, ewe baba yangu tekeleza walivyoamrishwa, hiyo ni amri ya Allah. Kwa hiyo wakawa tayari sasa, na ndipo baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala kuwaona wako tayari wameshajisalimisha, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hadha lahuwa albala'u almubin. Yani Allah mwenyewe anasema huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana huu, inna hadha lahuwa albala'u almubin, huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Yani wewe unaambiwa umchinje mtoto wako, mtoto wako ambao umeteseka kumpata, kwanza umempata kwa taabu, mtu mzima, walikuwa ni watu wazima tayari. Ibrahim alikuwa ni mtu mzima ndipo anapopata mtoto, umri umeenda, alafu huyo mtoto ndo huyo ameshakuwa tayari umri wa kuweza kumtuma kumwagiza hapa na pale, alafu unaambiwa mchinje. Inna hadha lahu albala'u almubin. Lakini kwa kuwa alikuwa tayari kutekeleza, Allah kwanza akamuokoa yule Ibrahim, akawa si katika wenye kuchinjwa. Wafadainahu bidhibhin adhim watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim alikuwa na subra hii, yani alikuwa tayari kusubiri na kukubali kwamba kweli kwa kuwa hii ni amri ya Allah, nimchinje, basi huyu nitamchinja. Ndio maana ikawa sifa hii aliyokuwa nayo Nabii Allah Ibrahim, qudwatan fil khairi litakmilihi maqam sabr wal yaqin alladhaini bihima tunalu al-imamatu fi ddin. Hai, hiyo ni sifa ya kwanza, subra pamoja na yaqini aliyokuwa nayo Ibrahim. Asifatu thaniya, sifa ya pili ambayo imesifiwa nayo Ibrahim na Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana khashi'an muti'an mudawaman ala ibadati llahi ta'ala. Hakika Ibrahim alikuwa ni na khushu', alikuwa na unyenyekevu na utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Allah Ibrahim alikuwa hivyo, kuwa na unyenyekevu kama aya ilivyoeleza, qanitan lillah, mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alqunut bimaana dawamu taa, qanitan lillah, alikuwa ni alikidumu katika taa, nyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, sifatu thalitha, annahu kana mu'ridan an shirki muqbilan ala Allah ta'ala. Nabiyullah Ibrahim alikuwa ameipuuza shirki, ameiwacha shirki, ameitenga shirki, na alikuwa amemkabili Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakum minal mushrikin, na wala Ibrahim hakuwa ni katika washirikina, ijapokuwa kuanzia baba yake aliyemlea, kuanzia familia inayomzunguka, watu wanaomzunguka, jamii walikuwa wakiabudia masanamu, lakini yeye alikuwa yuko mbali nayo, alikuwa akiapuuza, akiona hii sio miungu bana, hakuna Mungu masanamu, hakuna Mungu ambaye anaweza kuwa sanamu kama hili. Sanamu ni kitu aliongei, ni kitu alizungumzi, ni kitu aliwezi hata kusogea, mpaka lenyewe linajisogeza, mpaka lenyewe haliwezi kufanya chochote mpaka lifanyiwe. Kwa hivyo lilikuwa si kitu ili sanamu, alizarau, yani alipuuzia, akaona hii haiwezi kuwa ni Mungu wangu, hawezi kuwa kustahiki kuabudiwa huyu. Na Nabii Allah Ibrahim alifanya jitihada, yani alifanya jitihada kutafuta nani anayestahiki kuabudiwa. Alifanya jitihada, Qur'an inatueleza katika jitihada ambazo alifanya Nabii Allah Ibrahim katika kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul An'am nafikiri inaelezwa hii, wakati Ibrahim alipokuwa akitafuta nani ambaye anastahiki kuabudiwa. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin Falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaban, kipindi bado hajaoneshwa na Allah subhanahu wa ta'ala nani wa kuweza kumwabudu, alikuwa akitafuta nani anastahili kuabudiwa, kwa sababu aliona hii ni sanamu, ni vitu ambavyo binadamu wanatengeneza. Vipi sasa tutaweza kuabudu? Yani mimi nikitengeneze kitu alafu ndio kiwe Mungu wangu tena, kitu ambacho mimi naweza hata nikakiharibu, vipi kitakuwa Mungu? Akaona la, hawa watu wanaiabudia masanamu wamepotea. Basi akawa amekaa sasa, hajui nani anayepasa kuabudiwa. Ilipofika usiku, Nabii Allah Ibrahim raa kaukaba, alipoangalia juu akaona kuna nyota, akasema hizi nyota, qala hadha rabbi, akasema huyu ndo Mungu, huyu ndo Mola wangu, nini huyu, hizi nyota. Lakini ilipofika falamma afala, ilipoondoka ile nyota, maanake nyota huwa zinakuja usiku, asubuhi nyota hazipo. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin, mimi sipendi vitu vinavyopotea potea tu vinakuja na kuondoka. Akawa sasa akaona hapana, nyota kama ilikuwepo alafu tena sasa hivi haipo, haionekani, nyota hawezi kuwa ni Mungu, nyota haiwezi kuwa ni Mungu, kwa sababu Mungu yupo wala hapotei. Falamma raa alqamara bazighan qala hadha rabbi. Haya, alipoona mwezi nao sasa, mwezi umetanda, mwezi mkubwa tena, ule mwezi wenyewe umeenea, una nur, unaangaza kila mahali, akasema pengine huyu anaweza kuwa ni Mungu, hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhallin. Pindi ule mwezi ulipopotea, Nabii Allah Ibrahim akasema ya rabbi la in lam yahdini, lau kama wewe ya Allah usiponiongoza mimi, la akunanna min alqaumi dhallin, nitakuwa ni katika watu waliopotea. Ya Rabbi, nakuomba niongoze, nionyeshe ni nani anayestahili kumwabudu mimi. Kama ni wewe nifundishe namna gani nitaweza kukuabudu. Maanake kama hii nyota zinapotea zinaondoka, sijui mwezi huu ulikuja nao ukaondoka. Falamma raa shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Pindi sasa alipoona jua, falamma raa shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, alipoona sasa jua na lenyewe jua limechomoza, limeangaza, limeweka mwanga kila mahali, dunia nzima imemulikwa na jua, akasema sasa huyu ndo Mungu, sasa hadha akbar, ili jua ni kubwa sana hili, huyu ndo anastahili kuwa Mungu sababu jua hili ni kubwa. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Pindi na lenyewe jua lilipopotea, kwa sababu jua tunafahamu linaonekana mchana tu, lilipozima usiku likapotea, akasema huyu jua ama hili jua haliwezi kuwa Mola wangu. Akawaambia tena, akawaambia watu wake kwa msisitizo, ya qaumi, enyi watu wangu, inni bari'un mimma tushrikun, mimi niko mbali sana na hivyo mnavyoshirikisha. Yote hii ilikuwa ni nini ndugu zangu? Yote hii ilikuwa ni tauhid, ifradullah bil ibada. Mimi niko mbali na nyinyi ambavyo mnavyoshirikisha. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin, mimi naelekeza uso wangu kwa yule ambaye amezipangilia mbingu na ardhi, yule ambaye ameziumba mbingu na ardhi, na wala mimi si katika washirikina. Mimi naelekeza uso wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zinaendelea, walillahi alhamdu, zimeelezwa kwa uzuri sana. Wahajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillah waqad hadani wala akhafu ma tushrikuna bih illa an yashaa rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun wa kayfa akhafu ma asharaktum wala takhafuna annakum ashraktum billah ma lam yunazzil bihi alaykum sultana fa ayu lfariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Allahu akbar. Kwa hivyo yote hii tunaweza kuona ilikuwa ni tauhid. Nabii Allah Ibrahim akipambana kutafuta ni nani anayestahili kuabudiwa na Allah, baada ya kuona hii masanamu ni ushirikina mtupu, haiwezi masanamu ikawa ni ndio Mungu ya kuabudiwa, kuonesha anayestahili kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa Ibrahimu akipambana, yani annahu kana mu'ridan 'an shirk muqbilan 'ala Allah subhanahu wa ta'ala.
Akawa yuko mbali akipuuzia shirki, kuona masanamu ni upuuzi mtupu, kisha akawa ni mwenye kumkabili, kumwelekea Allahu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa ya tatu aliyokuwa nayo Nabii Allah Ibrahim, mpaka akawa inna Ibrahima kana umma. Asifatu rabia, sifa ya nne, bu'duhu ani shirki wa mufaraqatuhu lilmushrikin, kuwa mbali kwake na shirki. Nabii Allah Ibrahim alikuwa mbali na shirki na alikuwa mbali na alitengana na wale washirikina pamoja na zile ibada zao ambazo wao walikuwa wakizifanya, kwamba hii ni shirki, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuabudia masanamu, jambo ambalo halifai, jambo ambalo halitakikani kuabudia masanamu, muabudia asiyekuwa Allah. Akawa mbali nayo, kisha sio mbali tu tena, akawaambia kabisa, inni bari'un mimma tushrikun, mimi niko mbali na hayo mnayomshirikisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Kama pia ilivyokuja katika aya nyingine, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika uhai wangu, kifo changu na kuchinja kwangu, vyote hivyo ni kwa ajili ya ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo Ibrahim alikuwa mbali na shirki na alikuwa mbali na hao washirikina, kama ilivyokuwa maana ya Uislamu, kama ilivyokuwa taarifu na maana nzuri kabisa ya Uislamu. Pindi tunapoelezea maana ya Uislamu tulisemaje? Alislam huwa alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahlihi. Hiyo ndo Muislamu, yani huo ndo Uislamu na huyo ndo Muislamu. Alislam huwa alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahlihi. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha yeye Allah na kunyenyekea kwake kwa kumtii, walbaraatu min ashirki, na kuwa mbali na shirki, wa ahlihi, pamoja na wale watu washirikina, kama alivyokuwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, innahu kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ndivyo tunavyoona hapa, bu'duhu ani shirki wa mufaraqatuhu lilmushrikin, kuwa mbali kwake na shirki na kuwa mbali na kujitenga na wale washirikina. Hizo ndio sifa nne alizokuwa nazo Nabiullah Ibrahim, mpaka ikafika stage Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna Ibrahima kana ummatan. Nabiullah Ibrahim alikuwa ni umma, alikuwa ni umma Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salah wa atamu taslim. Haya, munasabatu al-ayati al-ula lilbab, munasaba wa hii aya hii, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Munasab wa aya hii katika huu mlango, annahu, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wasafa khalilahu, alimsifu mwandani wake, alimsifu rafiki wake wa ndani kabisa Ibrahim, bihadhihi sifat, kwa sifa hizi nne kama tulivyozielezea, allati, sifa ambazo hiya alghayatu fi tahqiqi tauhid, ambazo ndiyo kilele cha uhakika wa tauhid, ndiyo kilele cha tauhidi ya kihakika. Uhakiki tauhid, basi mtu ashikamane na hizi sifa nne hizi, kuwa na haya mambo manne ambayo alisifiwa nayo Ibrahim. Hiya alghayatu fi tahqiqi tauhid, ndiyo kilele ama upeo ama ukomo wa kilele cha nini? Cha tauhidi ya kihakika. Waqad umira biliqtidai bihi, na sisi tumeamrishwa kumuiga na imeamrishwa kumuiga Nabii Allah Ibrahim fi qawlihi, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akitutaka sisi tumuige na kumfuata Nabii Allah Ibrahim, anasema katika suratul Mumtahina, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ah, laqad qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ah, kumekuwa kwenu nyinyi na kiigizo chema kwa Nabii Allah Ibrahim pamoja na wale waliokuwa pamoja naye. Kigezo chema kwetu sisi, tumuige na tumfuate Nabiullahi Ibrahim kwa sifa alizokuwa nazo, alikuwa mbali na shirki. Haya, tunaingia sasa katika aya ya pili, ambayo aya hii katika Suratul Mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala akielezea sifa miongoni mwa sifa za waumini alisemaje? Walladhina hum birabbihim la yushrikun. Waumini wa kikweli ni wale ambao kwa Mola wao hawamshirikishi, hawafanyi shirki ya aina yoyote, ai shirki, yani ai shirki, shirki yoyote ile, waumini hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni aya pia ambayo tulisoma katika darsa iliyopita, Allah akiwaelezea wale waumini wa kikweli, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, ay walam yalbisu imanahum bishirkin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hao ndio ambao watakuwa na amani na hao ndio watu walioongoka. Kwa hivyo waumini wa kikweli hawana sifa hii ya shirki katika mioyo yao, bali wao wanakuwa na tauhid pekee. Maanake tukisema tauhid kinyume chake ni shirki, shirki kinyume chake ni tauhid. Kwa hivyo waumini wa kikweli wako na tauhid, kumpokesha Allah, na hawako pamoja na shirki na washirikina. Munasabatu al-ayatu athaniya lilbab, munasaba hii aya ya pili katika mlango huu, walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao kwa Mola wao hawamshirikishi, bimaana hawafanyi shirki. Aya hii ya pili, anna Allah ta'ala wasafa almu'minina as-sabiqina ila aljannati bisifatin a'zamuha athana'u alayhim biannahum birabbihim la yushrikuna shay'a min ash-shirki la khafiyan wala jaliyan. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu, wasafa almu'minina as-sabiqin ila aljannati, anawasifu wale waumini ambao watatangulia kabisa kuingia peponi, waliotangulia kabisa kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Amewasifu bisifatin a'dhamuha athana'u alayhim biannahum birabbihim la yushrikun. Amewasifu kwa sifa mbalimbali. Sifa kubwa kabisa waliosifiwa nayo waumini wa kikweli ni kwamba wao kwa Mola wao hawamshirikishi. A'dhamuha athana'u alayhim biannahum birabbihim la yushrikuna shay'an, ni kwamba wao hao waumini wa kikweli kwa Mola wao hawamshirikishi na chochote. Mina shirki la khafiyan wala jaliyan, katika shirki ya aina yoyote, haijalishi hiyo shirki ni ya wazi imejificha ama ni ya wazi ya dhahiri inaonekana, ima ni shirki ndogo, ima ni shirki kubwa, ni mbele za watu, ni wewe mwenyewe kwa siri, shirki ya aina yoyote ile, waumini hawana sifa hiyo ya kumshirikisha Allah, na hao ndio waumini wa kikweli. Maana katika ile Suratul Mu'minun Allah baada ya kutaja hizi sifa zote, sifa ziko zimetajwa nyingi sana katika sifa za waumini, hii ikawa ndio sifa kubwa miongoni mwa sifa hizo, hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Ikiwa watamshirikisha Allah, yani hawa waumini ikiwa watamshirikisha Allah lakini wakatekeleza ibada ya swala, wakajihifadhi na uzinifu, wakafunga, wakatoa zaka, wakafanya yote hayo, lakini wakamshirikisha Allah, basi ni mavumbi matupu, hakuna chochote walichofanya, hakuna chochote ambacho watahesabika kuwa watu hawa wamekifanya. Yani wakafanya yote hayo, wakatekeleza ibada ya swala, khamsu salawat, wakafunga Ramadhani, tena sio Ramadhani moja, wakafunga Ramadhanat nyingi, kisha wakawafikishwa wakasimama hata Lailatul Qadr, wakaenda wakahiji Al-Kaaba, hija nyingi tena, ikawa mtu hata kila mwaka anaenda kuhiji na aende, akawa anajitolea sadaqat, akawa anatoa zaka mbalimbali, analisha mayatima, analisha maskini, anajenga misikiti, anajenga vituo sijui kila kitu, kheri zote, anajenga madrasa, anafanya kheri mbalimbali, lakini akawa hajajiepusha na shirki, akawa bado ni mshirikina, anafanya shirki, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu bado hajafanya chochote kwa Allah, na matendo yake haya yote hayana faida yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah, anasema Allah katika Suratul An'am, walau ashraku, na lau wangelimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, yanaharibika yale yote waliokuwa wanayafanya, yanabatilika na kuwa ni mavumbi, hakuna chochote.
Kama utafanya shirki. Kwa hivyo sifa kubwa miongoni mwa sifa za waumini kubwa kabisa, annahum bi rabbihim la yushrikun. Ukifanya shirki tu basi khalas, wewe hakuna tena kitu, hakuna kitu umefanya. Ukifa na dhambi hilo la shirki mbele ya Allah, wewe umepata hasara, haitajalisha umefanya nini. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wakifanya shirki hao watu hao wanadamu wakifanya shirki, wakimshirikisha Allah, yataharibika yote waliokuwa wakiyafanya yote, haijalishi ulifanya nini, muda kuwa kuna shirki haitakunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sifa kubwa ya waumini, annahum bi rabbihim la yushrikuna shay'an min ash-shirki la khafiyan wala jaliya, hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa shirki ya aina yoyote, iwe ni asiri imejificha, hakuna anayekuona. Maana kuna watu hapa tukiwaona mbele zetu ni masha Allah, ni watu wazuri, watu wa khairi, watu wa tauhid, lakini wakiwa huko ni waganga kama wao, hakuna washirikina, wako na mahirizi huko wameficha ficha. Sasa haijalishi shirki ya aina gani ile, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe utakuwa umepata hasara, muda kuwa hii ni shirki. Tena imetajwa shay'an, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na chochote. Tulielezea hii neno shay'an, nakira hii fi siyaqi nahyi, na tukisema nakira fi siyaqi nahyi bimaana inakusanya yote, ya ummu, inakusanya yote yote, yani shirki yote yoyote ile, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, iwe ni kidogo tu ama iwe ni nyingi, muda kuwa hii ni shirki, basi msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa shirki hiyo. Waman kana kadhalik, na yule atakayekuwa sasa na sifa hiyo sasa ya tauhid ya kikweli na kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad balagha min tahqiqi tauhidi an-nihayata, na huyu ndiye atakayepata ile tauhidi ya kihakika. Sasa huyu ndiye atakuwa kweli mtu mwenye tauhidi ya kihakika, kujiepusha na shirki. Akafika mtu daraja hiyo, hajafanya shirki ya aina yoyote, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote, basi mtu huyu amefikia ile tahqiqi tauhid, yani tauhidi ya kihakika kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena ile kwa ukomo wake. Na mtu huyu dakhala aljannata bila hisabin wala adhabin, mtu huyu ataingia peponi, ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya hisabu, bila ya adhab, bila ya hisab na bila ya adhab. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu, eh? Hii nafasi hapa nimemwachia Muhammad Jafari hapa. Hii nafasi moja iliyobaki hapa, nafasi ya Muhammad Jafari, huko ulipo taal huna. Haya, ma yustafadu min alayatain, faida tunazozipata katika aya hizi mbili. Aya ya kwanza hii ikiwa ni inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin, na hii aya ya pili walladhina hum birabbihim la yushrikun. Faida gani tunazipata kwa pamoja hizi aya mbili ambazo zote zinawakataza watu kunako shirki na zinawaelekeza watu kunako at-tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Faida tunazipata katika aya hizi, ya kwanza, naam, faida ya kwanza, fadilatu abina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tunapata kuona ubora wa baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim alikuwa ni Khalilullah kama tulivyoeleza huko aya mbalimbali, namna alivyokuwa akipambana na shirki mpaka kufika mahali kutumbukizwa katika moto. Yote hii alikuwa akipambana na nini? Na shirki. Abina Ibrahim alayhi salatu wassalam, yote hii alikuwa akipambana na shirki na kuwaelekeza watu, akipambana watu kuwaelekeza katika tauhid, mpaka wakamchukua sasa tumtumbukize, tumuue sasa, wakamtumbukiza katika moto, na Allah hakutaka aungue pale. Allah akawaambia ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wewe moto wewe, ole wako, kuwa baridi na kuwa salama kwa Ibrahim, wala asipate madhara. Akakaa katika huo moto mpaka anakuja kutoka yuko salama salimini. Hii yote ni fadhila, ubora wake Ibrahim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah akamsifu, inna Ibrahima kana Ummata, hii ni sifa hii aliyopewa Nabii Allah Ibrahim. Tumeweza hapa kuona fadilatu abina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, iqtidau bihi fi hadhihi sifati alazima, kumuiga Nabii Allah Ibrahim katika hizi sifa tukufu alizosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoeleza katika hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala yasifu khalilahu Ibrahima alayhi salamu bi arba'i sifatin. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia kwa sifa nne kama tulivyozisoma hizi sifa nne, ikiwa kwanza kabisa ni qudwatan fil khairi litakmilihi maqamu as-sabr wal yaqin alladhaini bihima tunalu al-imamatu fi ad-din. Alikuwa na qudwa, uongozi ule ambao ni mfano mzuri wa kuigwa, na litakmilihi maqamu sabr, ukamilifu wake katika subra na yaqini. Sifa ya pili ikaja, alikuwa khashian muti'an mudawaman ala alibadati llahi ta'ala, akawa ni mnyenyekevu mwenye kutii na kudumu katika kumwabudu Allah. Pia sisi nitakana tuwe nayo hiyo sifa. Ya tatu akawa kana mu'ridan an shirki muqbilan ala Allah ta'ala, akiwa ni anaipuuzia hiyo shirki, anaipuuzia hiyo shirki, anaona ni upuuzi mtupu, si kitu cha maana, akiwacha hiyo shirki. Pia sisi ni sifa hiyo ambayo nitakana tuwe nayo. Sifa ya nne ya bu'duhu an shirki wa mufaraqatuhu lilmushrikin, kuwa kwake mbali na shirki na washirikina. Hivyo hivyo hata sisi Waislamu takana tuwe mbali na shirki, tuwe mbali na washirikina. Huwezi kuta eti Muislamu kabisa Muislamu, maanake mshirikina ni adui wa Allah, kama tulivyoelezea huku katika kuifasiri ile aya iliyokuwa Allah akiwasifu waja wake waumini, walam yalbisu imanahum bidhulmin ay bishirkin. Shirki hii ikawa ni dhulma kubwa sana, dhulma ya kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa, watu wanamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupeleka haki ya ibada kwa asiyekuwa Allah, kwa kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha dhulm, hii ni dhulma, watu wanamdhulumu Allah. Ijapokuwa tunaambiwa tunamdhulumu Allah, lakini Allah hapungukiwi na chochote, bali ni sisi wenyewe. Inama hiya a'malukum, hayo ni matendo yenu kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hivyo tunaona hapa kufaa kumuiga Ibrahim na kufuata kwa hizi sifa alizosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kwa kauli ya Allah, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu, hakika kwenu nyinyi kumekuwa na kiigizo chema, kumekuwa na kiigizo chema, mfano mzuri, mfano mwema wa kuigwa kwa Ibrahim na wale aliokuwa pamoja nao. Nafaa sisi tuige Nabii Allah Ibrahim. Hiyo ni sifa ya pili, faida ya pili. Faida ya tatu ambayo tunaipata katika hadithi ama katika aya hizi. Naam, hapa tuko kwenye aya, hatujafika kwenye hadithi. Hapa tuko kwenye aya. Bayanu sifati allati yatimu biha tahqiqu at-tauhid, kumewekwa wazi na kukabainishwa sifa ambayo kwa sifa hizo tauhidi ya kihakika sasa inatimia, yani inatimia ile tauhidi ya kihakika kama tulivyoona hapa kwamba wale ambao watahesabika kuwa hawa ndio watu wa tauhidi, ile tauhidi ya kihakika kabisa, kanu annahum birabbihim la yushrikun shay'an min ash-shirk la khafiyan wala khaliya, hao ni wale ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote, kwa shirki yoyote ile hawaifanyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni shirki ndogo, shirki kubwa, kwa siri na kwa dhahiri, hawamshirikishi Allah. Na tukasema ambaye atatekeleza hilo akawa mbali na shirki, akajitenga na shirki, huyo sasa ndiye atakayepata ile tauhidi ya kihakika. Waman kana kadhalika faqad balagha min tahqiqi at-tauhidi an-nihayata wa dakhala al-jannata bila hisabin wala adhabin, Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo tumeona hapa kumewekwa wazi na kukubainishwa ule ama ile sifa ambayo inaikamilisha nini? Inaikamilisha tauhid, ile sifa ambayo inaikamilisha at-tauhid. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne, Wujubu libtiadi ani shirki, wujubu libtiadi ani shirki wal mushrikina wal baraati min al mushrikin. Wajib, yani ni lazima, ni wajib kujitenga na shirki, ni wajib kuwa mbali na kujitenga na washirikina na kuwa mbali na hawa washirikina, na haifai kushirikiana nao katika ushirikina wao. Ukashiriki kwa chochote, ukashiriki ukatoa msaada wako kwa jambo lolote kusaidia shirki ama kumsaidia mshirikina, wewe nao ni katika wao. Haifai kumsaidia kwa lolote mshirikina huyu anahitaji msaada wako katika kutekeleza ushirikina wake, ukamsaidia kwa chochote, wewe naye ni katika wao. Mtu anakuja anakuuliza mganga fulani nitampata wapi, na wewe unajua kabisa kuna mahali ilipo liganga lishirikina, ukamuelekeza, au unaona njia hii, kata kona, ukifika pale mbele utazunguka utakuta pale, ndo hapo. Wewe naye ni mshirikina vile vile, wewe naye utahesabika ni katika wao. Haifai kushirikiana nao chochote, haifai kuwa nao pamoja nao na chochote kile katika ibada zao. Wanayemwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kushirikiana nao, haifai kuwa nao sisi na chochote katika ibada zao. Haifai kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, wale manake wanayempinga Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao, wala itikadi zao, wala idi zao, wala sherehe zao, haifai sisi kushirikiana nao, ima katika mambo ya kijamii, mambo ya biashara, mambo ya maisha, kushirikiana nao kwa hakuna shida. Tunashirikiana nao, ni majirani zetu, tunaishi nao pamoja, tunafanya nao kazi pamoja, ila ikifika katika ibada zao haifai kushiriki. Hapa ni haramu. Ukishiriki nao katika ibada zao, nao utakuwa ni katika wao washirikina. Katika mambo ya kijamii hilo halina shida, tunafanya nao kazi, tuko nao makazini, tuko nao maskuli, tuko nao kila mahali, tuko nao. Lakini kwenye ikifika katika masala ya ibada, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu mnayoifuata na mimi niko na dini yangu ninayoifuata. Haifai kushirikiana katika ibada. Tukisema kwani Mungu si ni huyo huyo tu? Hili pia nalo lilishawahi kuzuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio sababu ya kuteremka katika sura hii, Suratul Kafirun. Shawahi kumfuata ya Rasulullah, sasa wewe Muhammadi, unaonaje mwaka huu ama kipindi hiki tunamwabudu Allah, alafu kipindi kinachofuata tunaabudu masanamu? Tushirikiane tu katika ibada. Sasa hivi tunaanza kuabudu masanamu, alafu kipindi kijacho tunaabudu Mungu mmoja. Unaonaje hili? Ikateremka aya hapo hapo, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Mna dini yenu na mimi na dini yangu, tushirikiane katika mambo mengine ya kijamii, biashara na nini, lakini ikifika kwenye masala ya dini, masala ya kiimani, hapo la, kuwa mbali nao. Wacha waabudu wao wanachokiona, wewe abudu ambacho ni Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tunafahamiana kwa uzuri mpaka hapo, eh? Hiyo ni faida ya nne, wujubu libtiadi an shirki, wajibu wa kujitenga na shirki na kujitenga na kuwa mbali na washirikina. Tusiwe ni wenye kushirikiana nao katika ibada zao, ima ni ibada zao za shirki na ibada zao nyingine ambazo si katika ibada sahihi na ni kinyume na ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Faida ya tano tunayoipata, wasfu almu'minina bitahqiqi tauhid, sifa kusifiwa waumini, wamesifiwa waumini kwa uhakika wa tauhid. Yani ili wewe uwe ni muumini sasa wa kikweli, lazima uwe na uhakika wa tauhid, yani tauhidi ambayo ni ya kihakika kabisa, tauhidi ambayo ni thabit. Wewe sasa ndio utakuwa ni muumini wa kikweli. Hapo tumemalizana katika aya, hapo tumemalizana katika aya, tunaingia sasa katika hadithi. Wallahu akbar. Hadithi ni ndefu, nafikiri hii hadithi kwa uzuri zaidi tutaisoma siku ya kesho, lakini nitoe tu utangulizi wa hii hadithi, lakini hadithi nzuri sana. Tunazungumzia Babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab, yule ambaye atakuwa na tauhidi ya kihakika atakuwa ni mwenye kuingia katika pepo ya Allah bighairi hisab, pasina ya hisab, pasina ya adhab, ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumezungumzia aya, tumeanza na aya leo, walillahi alhamdu. Kama nilivyotoa utangulizi mwanzo, kitabu hiki mwanzo wake mpaka mwisho wake ni aya na hadithi. Qala Allah, qala Rasulullah. Tumeshamalizana na aya, sasa kesho biidhnillahi taala tutaingia katika hadithi, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Ukisema muttafaqun alayhi inaeleweka, bimaana ni Bukhari wa Muslim. Hadithi ambayo katika utangulizi wa hadithi ya kesho nzuri sana inaelezewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaelezea kuna watu katika umma wake, kuna watu katika umma wake yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin. Kuna watu katika umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wataingia peponi pasina ya adhab, pasina ya hisab. Wataingia katika pepo ya Allah pasina ya kuhesabiwa, pasina ya kuadhibiwa, wataingia katika pepo ya Allah. Kesho tutakuja kuangalia, kwa sababu hadithi imetajwa, hadithi ndefu sana, hadithi ndefu sana. Ndio maana nikasema insha Allah tutakuja tuisome siku ya kesho. Ni kina nani hao? Tutakuja kuangalia watakaoingia katika pepo ya Allah bighairi hisabin wala adhabin, na walikuwa na sifa gani mpaka ikawa ni sababu ya wao kuingia katika pepo ya Allah pasina ya hisabu wala adhabu. Tutakuja kuangalia siku ya kesho ni kina nani hao, na ilitajwa idadi yake, ilitajwa idadi yake. Kuna idadi ambayo ilitajwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na pia walielezewa sifa zao walizokuwa nazo. Kesho biidhnillahi taala tutakuja tuangalie manhum wa ma sifatuhum, ni kina nani hao ambao wataingia katika pepo ya Allah pasina ya hisab, na ni zipi sifa zao, yani fama huwa, kina nani hao, bi ayi amalin nalu hadhihi daraja, kwa amali gani walioifanya, ibada gani wameifanya mpaka wakawa wenye kuingia katika pepo ya Allah bila ya hisabu, bila ya adhabu. Biidhnillahi taala, hiyo itakuwa ni somo la kesho. Mpaka kufika hapa mimi sintakuwa na la ziada tena. Tulikuwa katika darsa tauhid katika kitabu Almulakhas fi sharh kitab at-tauhid cha al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abd al-Wahhab, iliyofanyiwa sharhi na Fadilatu al-Allam ad-Doktor Muhammad bin Saleh al-Fawzan, Muhammad bin Abdullah. Naam, Muhammad bin Saleh huyu ni Uthaymeen, huyu anaitwa Muhammad bin Abdullah al-Fawzan حفظه الله ورعاه. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، خير الجزاء في هذه الدنيا والآخرة. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa ni min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.